Keki leo, na before tuikate ama before niseme kitu, tuombee keki, tukate, then tukule. Na hii keki ni kubwa sana, naona tutakula kila mtu ashibe. Nikiwa hapa kila mtu amake sure amepata keki, unless kama kuna mwenye ana fast, huyo ndiye sitapea keki. Mwenye ana fast aniambie nisimpee keki, ama mwenye ako on dieting kama mimi, tusikule keki. So tuombe keki kwanza, please.
Praise God. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Paris ama Mama Recho, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jioni ya leo nimejawa na furaha tele. Wacheni tukaombee hii chakula ndio tuikule. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, nanyenyekea miguuni mwako jioni ya leo Baba yangu. Ngiuga nĩ wega na ngiuga nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Baba nĩ tondũ kuma rũcinĩ nĩ ũtũmenyereire awa mũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Ngai ũgatwĩka wega Mwathani, tũkarĩa irio cia kĩroho Mwathani cigatũrathima mũthamaki wa Isiraeli. Baba itũ mũthamaki hwaĩ-inĩ mwega nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie awa mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa irio ici ci mbere itũ Mwathani tũrenda kũrĩa mũthamaki. Cirathime kĩgongona kĩa matu-inĩ cigĩthiĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ Mwathani, citigatuĩke cia gũtũthũkĩra awa mũthingu, ĩndĩ ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa nda citũ Mwathani, na arĩa matarĩ Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmaririkana. Ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo naomba hata na kuamini.
Hello? Tuko kwa ile sekta. Sawa? Si mnaelewa? Na si mnajua venye huwa tunaifanya? Sawa sawa. Sasa acha niwasomee venye hii keki imeandikwa before tuzikate. Tunaanza na hii kubwa. Imeandikwa Happy 11th Anniversary, Holy City of the Lord Church. Hiyo kubwa imeandikwa hivyo. Sawa? Sababu si nyinyi wote mtaweza kufika hapa. Na iko na imeandikwa hapa juu Philippians 4:13. Philippians 4:13. Wenye wataweza kufungua Biblia wasome waelewe inamaanisha nini. Hiki kingine ni Psalms 90:17. May the favor of the Lord our God rest upon us. Amen. Kuna ingine hapa imeandikwa love, unity and compassion. So I think hiyo ni sisi the Church of Holy City tuko na hiyo love, tuko na unity na tuko na faa kukuwa na compassion. Sawa? Hello? So nataka niko na candles hapa na before tukate keki ni kama tutawasha candles. Na nataka readers. Nataka readers washike candles. Mama Saimo, nataka hizi candles zishikwe. The reason nimewaita ni sababu wao ndio wanatuongoza na wao ndio wanatushikilia. Readers na hata kwaya wenye hawajabadilisha wanaweza tukaribia, sababu niko na 11 candles. Nataka tuwashe 11 candles. So I still have, nataka watu wa kushika hizi, watu wenye wanaamini. Waimbaji. Kujeni hata kama mshabadilisha, kujeni.
Lakini party iko imeisha. Wapatie. Hello? Tukiwa bado in that mood, tukiwa bado in that mood, celebration mood, nataka tufanye kitu ingine. Hii ndio first time tunafanya. Ama kama tulifanya last year sikumbuki. Sawa? Pastor Steve na Pastor Nyaga. Unajua venye kunafaa kukua. Are you ready? Are you ready? Amesema mtoto kwanza. Uongee chakula na venye unaombeaga kwa nyumba.
Praise God. Let us all get settled. Let us settle down. Praise God. My name is Mrs. Nyaga, Mama Jaden. The one standing on my left.
Celebrate this cake. My husband. Yes. Oh, all the sweet names. So let us pray as we partake this cake, as we celebrate our 11th year. Father God, we come before you this evening. We come with a thankful heart because you have been with us since morning, and up to now we have seen your hand. Thank you for blessing every one of us who is in this house. Even as we go home, be with us, Jehovah. Even as we take this cake, Jehovah, let us not only see the cake, but even the message in it. You have taken us along for the 11 years, and I believe you are even taking us far. This is just the beginning, but you have a good reason and a big vision for us. And it is in Jesus' name we pray and we believe.
Hallelujah. Amen. Nami nataka nishukuru kwa wapishi wa hii keki. Inakaa lovely and it looks even very sweet. Hallelujah. Na for the 11 years nataka nishukuru wachungaji wangu kwa vile wameweza kuwa na sisi, kutushikilia kwa maombi, kwa mambo mengi. Wakati tuko chini wamekuwa baraka. Wakati tunasikia ni kama kufa moyo, huwa wanatuhimiza the journey, the race is still there, tuendelee na hii safari, kwa maana tumeambiwa leo usipoweza kufika hiyo race pale finishing line, then wewe bila shaka hujaweza kukamilisha hiyo safari. And to my dear wife ambaye ameweza kunishikilia pia katika hii safari, bila shaka kama angekuwa amekuwa ni mtu wa baraka kwangu, kwa maana ningekuwa nakuja hapa Sunday nilikuwa nimekasirika, the same case ningekuwa nawarushia ile ambayo ni hasira ama anga, lakini kwa sababu yeye amekuwa baraka tena sana, ameweza kuwa na mimi, namshukuru. So I want to tell you, my lovely wife, that I love you from the bottom of my heart, na I know God is taking us far, na kama vile ambavyo umesikia kwamba Mungu bado hajanena, haleluya, na atanena, atanena wakati wa kuondoka. Wakati wa kuondoka Mungu atanena vizuri sana wakati tutaenda. So tutapofanya fundraising, halafu tungoje Mungu aweze kunena. Haleluya. Umesikia vizuri sana. Atanena na Mungu atabarikiwa. So my dear wife, I love you so much. Na hii keki ikuwe ni keki ambayo ni ya upendo, keki ambayo ni ya anniversary to many more to come. Haleluya. Bwana akupe neema na kuneemeshe hata ya kulea watoto, na nimesikia kwamba kuna kitu ambayo inakuja kwa jamii yako, so ukaipokee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kuna kajuisi hapa ambayo ni fruit juice, asije akanyongwa, na unajua sasa wacha nione kama Hallelujah. It's very simple. Hallelujah. Hope hata nyongwa na hawezi nyongwa na hii keki kwa sababu ni tamu. Hallelujah. Wacha nimpe. God bless you.
Once again, now to my husband. Let me start this way. It is a blessing to have you as my husband. I don't take it for granted. When I remember where we have come from, I have a reason to say thank you. I'm happy for the man you become, and I'm still happy for the man you are becoming and the man you will be in future. Because you are a father, a husband, a brother, and a son. And for all those, you have proven to be 100%. Let me stop it at there. I don't want to be emotional.
Piga si upige tu ile unapigaga, tunakujua. Si hatujaja kujua leo, tunakujua. Tunakujua.
Hapo ndipo nikajifunza kwamba hata nidharauliwe nitabaki na wewe. Oh, hapo ndipo nikajifunza kwamba hata wanikatae nitabaki na wewe.
Thank you. Ma'am, karibu.
Hallelujah. Ũmwe ndiraria. Ngwetereire njarie mũno. To my beloved pastor, my overseer, the senior pastor of this congregation, I take this opportunity to thank you for those years that God has brought us together so far. It is not by might, it is not by power, but by the Holy Spirit. And one thing I know is that God is taking us far. This is just the beginning, na Mungu atatupeleka mbali.
Amen.
Unajua tutaongea nyumba juu tuko kwa madhabahu.
Hivyo ujue sisi, ujue mimi kama mchungaji mdogo ninakupenda na upendo wa Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. May God bless you and God keep you and keep smiling in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, Omega.
Waliponifukia chini hawakujua nina Mungu, wanashangaa nimeota, imekuwaje? Waliponifukia chini hawakujua mimi ni Mungu, wanashangaa nimeota, imekuwaje? Walinipiga vita nisiende mbele,
Thank you. Thank you so much.
walinipiga
Oh, hallelujah.
Ũngĩamera mahũrĩre rũhĩ nĩ gwĩkaria mũtungatĩri wao.
Mnaambiwa mpigie pastor makofi juu ya kukaa na juu ya kumkalishia pastor wenu. To my beloved husband,
Hallelujah.
first of all, I just want to assure you that I respect you so much.
Hallelujah. Hallelujah.
Beside that,
Hallelujah.
I love you.
Hallelujah.
Beside that,
Hallelujah.
I give all the glory because of the battle he has fought for us.
Mwathani Ngai witũ Jehova.
And I thank God for the way you have been taking care of my life.
Yes, na nĩguo thakame
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu ndarereka. Na nataka kusema ya kwamba you are special in my life, and that's why always I'll honor you as my husband because of where we have come from.
Amen. Amen. Ingĩũka ngũhũrĩte matangĩkũigua biũ.
Huyu ndarereka. And from bottom of my heart, I love you. And I'll continue to love you. And I'll continue to value you.
Hey, hey, hey. Ah.
Ninashukuru kwa vile Mungu alituweka pamoja because he had a purpose in us. Na alijua kile tutakuja kuwa. And today we have a testimony
Na macaitani maigue na mapepo.
that God has fought for us. And that is why we are the way we are today. Amen. And because of that, I just want to give you a portion of gift I've prepared for you. And the way I usually do at home, I just want to tell you, my husband, just come nearer to me. Come nearer. You are so handsome. You are peculiar to me. And God chose me, not because of anybody else, but because of me.
Amen.
And that's why You are provider in my house, and I'll continue to be your wife, and I'll continue to be humble as you. Hiyo maneno imepotea. Ananiambia nirudie hapo. Na kwa sababu ya hivyo, kipenzi changu cha roho, nakupenda sana, na kuheshimisha, na si hapo peke yake. Na nataka kusema karibia mimi, karibia mimi, kuja karibu na mimi, wacha kuniogopa. Nataka uume keki, nataka uume hii keki. Weza kusmile, weza kusmile. Ona. Wow. Before you take it, I have to taste it. Let me taste before you.
Haya, ni tumefunguliwa kukula keki. Ni wakati wetu sasa tujibambe kuikula. Sawa?
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake za wanadamu. Akiahidi Yesu ameahidi kwa ujasiri. Akiahidi Mungu ameahidi kwa ujasiri. Akiongea Yesu ameongea. Akikuwa mtumishi wa Mungu, pastors, tutasimama tukiwa pastors ndio mtapatia mam kwa pamoja. Mchungaji, oh, if ya mchungaji kuja, tunataka msimame pale. Tutagawana. Ni kugawana ama ni nyinyi mtawapea? Ni hao watawapea, tutakuwa nyuma yenu. And then muwapatie na uambie life yao, anza na huku, na uambie maisha yao. Enda na mzee wako pole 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 pole, waambie maisha yao itakuwa tamu kama hiyo keki vile iko tamu. Amen. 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 Pigieni Yesu makofi. Wow. Mpatie juice moja. Mpatie juice moja therefore. It is good to respect the anointing. Enda nayo, kaa nayo. Ĩyo no ngĩnyua yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkũũria. Ĩ mam, nyua yothe. Amen. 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 Ah, pigieni Yesu makofi. Wow. I love that. Wow. Amen. Kaa chini. Kĩhenji arauga niĩ ngũtigwo ũguo ma ndĩrona andũ makĩnyua. Niĩ mũkũndiga ũguo. Kĩhenji arauga onake mũtikamũhĩtũke. Ĩgathira nĩ agũkĩnyua soda. Nĩ kanini, kanyamũ kau nĩ kanini.
Brother, nawe nakupenda sana. Mungu anakupanua mipaka.
Amen.
And I'm sure Mungu alikuanoint kitambo sana.
Amen.
And very soon God will give you a ministry.
Amen.
I know in Jesus' name.
Amen. Makofi jameni. Hallelujah. Amen. Wow. Mchungaji karibia.
Naye katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akakuinue.
Amen.
Mungu akuinue mipaka.
Amen.
Every obstacle yenye ilikuwa mbele yako akuondolee katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na akupanue mipaka na akupeleke mbali katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. In Jesus' name. Wow, makofi ya Yesu. Wow. Soda, soda. Leaders wapewe kila soda. Gloria will be part of our life in Jesus' name. And we are going to be a guest in that wedding. In Jesus' name. Etera soda, etera soda. Etera soda ni kanini. Muongerere, muongeze. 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 Amen. Amen. Piga hiyo picha vizuri tafadhali. Keheji yake nyita 6. Akaigua keki ĩyo nĩ yaingĩra mũno. Na mũingĩrĩre waingĩra nayo no mũhaka ĩnyitĩrwo 6. Hallelujah, nĩ ũcio. Ĩyo mbica ngagũikĩria kũrĩa kameme. Ngagũikĩria. Nita kwa heshima ya Mungu. Na kwa ngũkũnengere nyite na guoko. Wapi serviette? Shika hii serviette wapatie. Sitawaumisha juu hii ni kubwa sana. Wapatie. Wapatie tafadhali, wapatie. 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 Ashiko wako wapi? Kila mtu atabeba na soda zile zimepatikana. Na kwa sababu tumefanya hivyo tunamheshimisha. Grass imekuja juu ya Geheji. Enda ulete grass done. Na kwa o mundu umunengere soda ng'ima. Munengere soda ng'ima, ona arĩa nĩkũmahe soda ng'ima. Abonengere aya, abonengere ya mundu soda ng'ima. Nengere, nengere rĩa kunyua, oya Sprite ũrenda. Chukua hiyo unataka. Yo utakĩrĩ mũgeni. We woya igĩrĩ. O ngũyũ ũkwendaga kũrĩa igĩrĩ. Ngwambĩrĩria na Chairlady. Chairlady, tunakuheshimu sana kwa ile kazi unafanya. Na Mungu akupe nguvu na uende mbali. Na Mungu akutunze kwa kazi unasimamia. Na tunakupenda na tunakuheshimu. Amen. Hallelujah. Mungu akubariki na kutende mema na aweze kukupigania kila aina vita, na tunakupenda na tunakuheshimisha kwa kazi unayofanya. Si ubarikiwe na Mungu. Amen. We nĩwe ũkũrigia tondũ we nĩwe ũkarigia. Uma riko kwanza. Andũ arĩa mauma riko mendaga kũrigia. Wambũrũ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Na Ngai aromwĩka maũndũ manene. Ngoro ĩyo Ngai aromĩaramia. Ke gĩkĩ kĩnene tondũ nĩguo kwendaga tondũ wĩ mũnene. Nĩ ngwendete Catherine. Nĩ ngoro ya kwĩnyihia. Nĩ ngoro ya kwenda Ngai. No hatirĩ ndungata njĩhokeku ta ĩno. True or false? Ĩno nĩ ndungata kũna. Na soon and very soon. Nĩtũranyita ũguo ndakwĩra. Tondũ nĩ mũkeni, no andũ akeni matikagĩrwo advantage. Andũ akeni matikagĩrwo advantage. Ngwenda gũkwĩra I love you and I respect you. Na nĩ nyendete ũrĩa wĩigĩte. Na Ngai arogũtungata. Na Ngai arokwenda. Na gũtheka gwaku gũtikanahe mũndũ gũgũtĩkĩra advantage. In Jesus name. I love you. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ Wambui, gũtheka gwaku andũ no mako mistake. Na gũtheka gwaku cimairo yaku nĩ ĩngenagia. Because rĩrĩa watheka harĩa thutha nĩ menyaga kũrĩ ũndũ waura. Na mũndũ no akũ mistake nĩ ũndũ wa gũtheka gwaku kana ende gũgũtĩkĩra advantage. But I want to tell you, you are a strong woman. And you, whatever you mean, You mean it yourself. I love you, I respect you. Aujĩtie keki ya Mwangi. Na wĩre Mwangi nĩ ndĩmwendete. Na mũrĩndĩroka cai. Nataka kukwambia hivi mami, najua vita tumepigana na tumetoka mbali. And I want to assure you 100% I do respect you. I do honor you. Yes. And I want to assure, pole daddy, pole daddy. Hiyo ni asanti ya keki. Ni keki umeangalia sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nakupenda sana na utaenda mbali. Na Mungu arembeshe maisha yako zaidi na Mungu akutunze. Kwa nitakuumisha kidogo, alafu nikwambie hiyo ingine kamata. Ninakupenda mami. Wa huyu ni mũru. Huyu ni lazima umpe double portion. Huyu ni mbaya na keki ni mbaya. Mimi nataka kukwambia hivi. Kuna ile inashikika double. Wewe kula hii. Atakula hii. Mama Saimo, ninakupenda. Na kile ninafanya nikupende. Ukiamua kupanda mlima, haijalishi ni mlima mrefu aje. Na kile ninapendea huyu mama ni maombi. Because akiamua kupasua mlima, haijalishi mlima anayepasua. Na kwa sababu ya hiyo maombi, unaona saa hii unakaa kashungwa. Na si ni msupu? Si ni kama msupu? Hallelujah, unakaa kasupu. Even your smile mama. Smile yake mama. Sikuna hivyo kama hiyo. Hata mimi nasikizanga. Nakupenda na nakuheshimu. Hapa kwa madhabahu hukukuja tu kusafu. Hapa kwa madhabahu umekuja ndio kuwa mtumishi. Kama ulikuwa unafikiria ni kuweka chai tu, wakati utatukosa na Pastor Nyaga na mimi, ujue uko ready kuhubiri. Na because nimewatch your character, tabia zako nimeziangalia, you are faithful to yourself. Because hatuwezi taka kuwa na mhubiri atatuhaibisha. Tabia zako tumezisomea mbali, tumekuona vile umekuwa, hata imeamwagika, tumekuona. Kwa hivyo tunataka ufuate karakta ya wachungaji. Saa hii hatujasema umekuwa mchungaji, lakini tukikuachia madhabahu ni wewe utahubiri. Tukikuachia madhabahu uko na uwezo vile Pastor Nyaga anaweza ombea mtu, kwa sababu wachungaji wanaenda wakiongezeka. Na hivyo ndivyo Mungu ameamua. Hivyo ndivyo Mungu ameamua. Kwa hivyo kukataa uchungaji ni wewe na mwili wako. Lakini Mungu, semeni Mungu. Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Koguo korwo no ũhiũkagĩrwo kuma ũmũthĩ, mũchungaji ndahiũkagĩrwo. Tuko pamoja? Na mtu mchungaji hata kama ni chungu sana anavumilia. Hiyo ni chungu, hata ningetupa kijina, lakini unavumilia. Tuko pamoja? Kwa sababu ya hivyo nitakupa hii uume, kwa sababu unapenda keki sana. Na juu ya ingine najua napenda keki. Enda ukikula hiyo na usirudi hapa. Amen. Simbarikiwe na Mungu amtende mema. Mbarikiwe zaidi, zaidi. Si upatie hawa soda. Patia hawa soda please.
Haleluya. Muko wazima? Ona ni ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Harĩa matanjũĩte Sami Mũhĩa, na gũkũ no mũciĩ, na ndeciria ngerere haha tondũ nĩ njĩrĩga kwarĩkwo nĩ Mama Saimo, na harĩa nyuma nĩ ngũigua ndĩna ihenya tondũ nĩ ngwendaga kũgera gũkũ, na kwa sababu nimewapata, nimeshukuru Bwana kwa sababu hata ya kuwapata. Inyuĩ mũrĩ aitũ na niĩ ndĩ wanyu. God bless you.
Acha. Enda. Ni nani atashika hii? Hapana, hatutapatia mtoto. Kuja, kuja. Amen. God bless you. God bless you. Charity. Shika hizi pesa. Tuhurobisha naye. Ama tupigwe nyumbani. Kujeni tupigwe picha. Anabadilisha nguo, basi kuleni keki wakatakatie. Wakatakatie tafadhali. Keki sio ni nyingi mno. Hiyo keki ni kubwa.
Na tondu nguga ndugatigie no gutigia wachungaji. Ni thaka muno. Ni tamu. Waimbaji wapatie. Walete. Tanengere wachungaji, tanengere waimbaji acio. Manengere. Chukueni. Ukichukua takusikia kuchukua kubwa, chukua. Chukua. Chukua, chukua hata mbili.